Lakini mpaka sasa ilikuwa ni mwaka 2019, 2020, mpaka leo hakuna mshahara hata wa mwezi mmoja uliolipwa katika ile miezi 8. Lakini bado tunarudi tena na kero nyingine. Baada ya madai yale kutokutekelezwa, likaja swala la mabadiliko ya kampuni kuchukuliwa na SISALANA. Mabadiliko yale yalifanya athari kubwa kwa baadhi ya wafanyakazi, kwamba watu walipoteza ajira na mpaka sasa hao walioambiwa kazi hawana, hakuna hata senti 5 waliopewa kwa ajili ya kujikimu na maisha ya nyumbani kwao, kwamba hao watu wameambiwa tu, liliwekwa tangazo getini pale kwamba atakayeona jina lake aendelee na kazi, asiyeona jina aende nyumbani asirudi kazini. Kuna wastaafu watoka mwaka 2018, 2020, hawa watu pia hawana hata walichokipewa mpaka leo hii. Wastaafu, mtu amestaafu mwaka 2018 hajalipwa mafao yake na hajui ni lini analipwa mafao yake, kwa sababu mara ya mwisho kuonana na afisa kazi ambaye ndio anashughulikia masuala yetu ilikuwa ni jana. Tukamwambia afisa kazi, mbona hatuelewi, maisha yetu ni magumu, hatuna kazi sasa hivi. Afisa kazi, jambo linaendaje? Afisa kazi kwa majibu anatuambia hata mimi sielewi niwape majibu gani. Kwa hiyo waziri mkuu, hiki ni kilio, tunaomba wewe ndo utoe haya majibu. Kama afisa kazi ameshindwa kutupa majibu, inabidi wewe leo ndo utupe hayo majibu ili tujue na sisi tukae tukiwa na matumaini kwamba walau baada ya siku, baada ya mwezi pesa yetu tunaipata.